Aliyemuua mke wake Kilosa apandishwa kizimbani asomewa mashtaka manne. Mohamed Omari, mkazi wa Kimamba, wilaya ya Kilosa, amefikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro na kusomewa mashtaka manne ikiwemo mauaji na ubakaji. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Renatus Barabara, mwendesha mashtaka wa serikali Elizabeth Mali amesema kesi namba 8108/2024 inahusu mtuhumiwa kumuua mpenzi wake Beatrice Ngongorwa. Katika kesi namba 8101/2024, mshtakiwa kwa nyakati tofauti anadaiwa kumfanyia vitendo vya ukatili mtoto wa marehemu mwenye miaka 9 kuanzia Aprili 23 hadi Machi 24, ambapo alimjeruhi kwa kumng'oa meno mawili, kumchoma kwa kutumia kifaa chenye moto mapajani, kumchoma kwa misumari pamoja na kumpiga lungu kichwani. Kesi ya mauaji namba 8108/2024, Elizabeth amesema mshtakiwa anadaiwa kumuua mke wake Beatrice Ngongorwa Januari mosi mwaka 2024 na kumfukia ndani ya chumba chake. Kwenye shtaka hilo, mshtakiwa hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza kesi ya mauaji. Shtaka la ubakaji namba 1112/2024, mshtakiwa anadaiwa kumbaka mtoto wake wa kike wa marehemu mwenye miaka 12 kinyume cha sheria. Shauri namba 8113/2024, mshtakiwa anadaiwa kumfanyia ukatili mtoto wa kiume wa marehemu mwenye miaka 9 ambapo alimng'oa meno, kumchoma mdomo na makalio na kumtengua kiwiko na kumtoboa kwa misumari sehemu zake za siri. Mtuhumiwa huyo amekana mashtaka mawili ya ukatili na ubakaji. Amerudishwa rumande mpaka Machi 28 ambapo shtaka la ukatili na ubakaji litakapotajwa tena, huku lile la mauaji likipangwa kutajwa tena Aprili 9 mwaka huu. Watanzania tunaaswa kuungana kwa pamoja ili kuweza kukemea vitendo vya ubakaji na ukatili hasa kwa watoto wadogo, kwa maana wanakuwa hawana hatia